Klabu ya soka ya Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram wamethibitisha kumfukuza kocha wao mkuu ambaye anajulikana kama Sven Vandenbroeck. Kocha Sven Vandenbroeck ameiongoza Simba kwa kipindi kirefu sana, na hivi sasa Simba wametoa taarifa kwa umma kupitia ukurasa wao wa Instagram wakithibitisha kumfukuza kocha Sven Vandenbroeck. Wameandika kama ifuatavyo: bodi ya ukurugenzi ya klabu ya Simba inawatangazia wanachama na mashabiki wa Simba kwamba leo tumeachana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Sven kwa mafanikio tuliyopata katika kipindi chote alichokuwa na Simba, ambapo tulichukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii na kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Suleiman Matola atakaimu nafasi iliyoachwa wazi na Sven mpaka pale tutakapowatangazia atakayechukua nafasi hiyo hivi karibuni. Tunatambua kuwa kocha Sven ataendelea kuwa familia ya Simba. Inamtakia kila la heri katika shughuli na maisha yake. Simba hashtag nguvu moja. Walimaliza hivyo klabu ya soka ya Simba Sports Club pamoja na Simba kufuzu kwenye hatua ya makundi baada ya kuifurusha FC Platinum ya Zimbabwe kwenye mchezo ambao ulimalizika hiyo jana kwa jumla ya mabao 4. Hiyo haikutosha. Kuna video moja ambayo nataka nikuplay hapa, inamuonyesha kocha Sven Vandenbroeck akiulizwa swali kuhusu mchezaji wa klabu ya soka Simba Sports Club ambaye anajulikana kama Mkude.
Didn't you miss the presence of Mkude today?
Other question.
Answer us.
Answer.
Yeah.
If you win 4-0, what is the answer? I really have to answer such question?
Yes.
Okay.
Because your fans, Simba fans, need to see Mkude.
But that's something else what you tell me.
Yes.
Then your question has to be, do we see Jonas again on the pitch?
Yes.
That's another question.
Can we see?
But you ask me if we missed him, and I say you, we win 4-0, then today we didn't miss him.
So can we see Mkude again?
Maybe. Maybe out of Simba, maybe with Simba. I don't know. I cannot answer that question because it's not in my hands. It's between him and the board, and it's about his attitude.
Thank you, coach.
Please.